Okay, imeanza kurecord. Alhamdulillah. So let's start. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Amin ya Rabbi. Ndugu zangu katika iman, jambo la kwanza na wahusieni pamoja na kujihusia juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. So baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunaelezana kidogo hapo siku za nyuma kuhusiana na umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote hayo lakini ndani ya Qur'an Allah amemtaja tu mara nne mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara zingine kwa jina lake kabisa Muhammad limetajwa mara nne, na aliyotajwa zaidi ni Nabii Musa alayhi salam. Lakini yote hayo Allah alikuwa akimuita kwa heshima tukufu, ya ayuha nabiyu. Moja ya aya Allah anasema wa'lamu anna fikum rasulallah, fahamuni huyo ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, laiti huyu mtume angekutuini nyie katika mambo mengi, yani angekuwa anawafata nyie. Sasa nyie mnachotaka chochote yeye afate, la'anittum, ngejikuta wote sisi tushalaaniwa. So sisi tunatakiwa tumfuate yeye. Na kuna kitu pia, ukimfuata mtume is not kwamba ni pepo tu tunapata. Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, anamwambia mtume wake atuambie sisi, sema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, nifateni mimi, nifateni mimi, mtapata nini? Yuhibbukumullah. Nyie mnampenda Allah, ina maana mnataka na Allah wapende, basi kwanza nifateni mimi, mimi ndo connector. Unajua kuna pasi zinakuwaga nzuri sana, yaani ukipewa hiyo basi ni wewe ushindwe kumaliza. Mfano maofisini, unaenda kutafuta kazi maofisini, alafu kuna wale wafanya usafi maofisini tu wale, unakwambia bwana sasa nige namba yako, akija bosi bana nishtue, alafu yule anakushtua bosi amefika. Kwa hiyo unanyoka moja kwa moja kwa bosi siku hiyo. Ni pasi ile imeunganishwa moja kwa moja, yani wewe umetulia nyumbani unangojea tu simu ya jamaa ambao ni anadharaulika ofisini, alafu unakuja kumpa chochote kitu, ile pasi ile. So yuhibbukumullah, kwanza ukitaka unampenda Allah, basi sio kwamba unyoke direct, fattabi'uni, nifateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, mtapata mapenzi ya Allah. So Allah naye atakupendeni. Kuna sura maalum sana iliyokuja kuelezea kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Suratul Kauthar. Insha Allah hii tutakuja kuielezea tena Allah akipenda siku ya kesho. Leo tunaweza kuanza darasa letu. Kuna mwanafunzi mwenzetu amepata msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amefiwa na mama yake mzazi Ukhti Najat. Tupo naye darasani muda mrefu hapa from UK, lakini amesafiri, yupo amekuja Tanzania kwa ajili ya huo msiba, kapata msiba. So ni na sisi amenitaarifu, lakini ni vema insha Allah mwishoni basi kwenye mengineyo tutafunga na sisi kwa kufanya dua, kukumbuka pia sisi wenyewe waliotangulia kwetu sisi pamoja. Inapokuja jambo la msiba, wale wanatutegemea sana sisi. Mtume anasema matendo ya mwanadamu yanakatika isipokuwa matatu, mojawapo ni waladun salih yad'u la, ni mtoto mwema anayemuombea dua. Okay, so ukiacha kizazi chema, sio tu kwamba ni mtoto wako, hata wale wema wanaobaki kukukumbuka. Huenda wewe una babu yako, una babu mzaa babu na nani, lakini wewe hapo hasa wanakutegemea wale. Okay.
So insha Allah mwishoni just tutasoma tu aya kadhaa, sura kadhaa kwa ajili ya hao wote, na kutokana na mwanafunzi mwenzetu yupo active sana sana sana, hajawahi kukosa class, so pia iwe ni sahal kwake yeye. Bismillah, leo tunaanza klasi yetu katika kitabu lakini topic ya kwenye kitabu kama kawaida nitatamani tusizitumie sasa hivi mpaka pale ambapo tutumie michoro ya picha tutumie michoro ya picha ambayo itaeleweka kwa haraka. Nadhani michoro inaeleweka, lakini sio michoro ya sura, maana tukifahamu michoro tena tunajua tunarejeshana kule. Ni michoro, yani tutumie presentation nje ya kitabu ili kwenye maneno ambayo yana uhalisia wa kitu ili tuelewe, alafu tunarudi kwenye kitabu, sio picha. Huku hatusome tena picha za mafuvu. Kwanza tusome kwenye kitabu tujue tunakisoma nini leo, alafu insha Allah tutakuja kuingia kwenye hiyo presentation fupi. Ndugu zangu katika imani, hivi vitabu wanaoviandaa hivi vitabu ni watu wakubwa sana. Mtu amekaa anatunga kitabu ili kukufundisha wewe Qur'an, lengo lake ni ili pia na mtu awe serious, yani okay, maarifa yangu yote nakuwekea hapa ili na wewe Qur'an ije uisome vile vile. So ni jambo ambalo pia unatakiwa ulichukulie serious sana. Alhamdulillah, userious huo tumeanza kuonesha kuanzia pale ambapo wewe tayari ulikuwa tayari kulipia ada kwa ajili ya kusoma hii course. Allahumma barik, ni userious mkubwa. Kwa mwingine wa muhimu zaidi, basi kuwa active, hilo ni bora zaidi. Leo tunarudia hapa kifungu D alafu insha Allah tutakuja tutaendelea na topic ya leo. Kifungu D tulisoma jana kwa ufupi sana, na sauti yangu na imani iko vizuri. Kama ni kwa wengi basi nitaarifiwe, maana nina mic kabisa pembeni. Nina mic pembeni. Haya, sauti yangu iko vizuri, kwa jaribu kuongeza kwenye simu yako. Kifungu D leo ndo tunaanzia hapa. Ikumbuke mpaka sasa hivi hakuna mazoezi katika group, sio kwamba napenda, bali hatujafikia, lakini insha Allah ndo tunaendea. So jiandae kwa ajili ya pia hizi siku kadhaa ambazo hatujafanya mazoezi tunasema feel punch, yani kunja ngumi, ng'ata meno kwamba kwa nini sijafanya mazoezi ya kusoma. Okay, sio kwamba oh, feel free leo ni kamserereko tu, leo hatuna zoezi. Yani siku hiyo wewe feel kwamba oh, sijafanya mazoezi yoyote, nahitajika nifanye mazoezi katika Qur'an, yani feel. So hizi siku kadhaa ambazo hatujafanya mazoezi kwa sababu hakuna topic ya mazoezi, lakini tukianza mazoezi basi kuwa hadhir kwamba nitasoma nifanye mazoezi ya kile ambacho tunakuwa tumekifikia kukisoma. Okay. Tulisoma hichi kitu kinaitwa kuanzia hapa ilikuwa ni 1.2 kurekebisha makosa ya usomaji. Okay. Tukasema ili urekebishe makosa ya usomaji kuna vitu vinahitajika. Kwanza sifatul huruf. Ndani ya sifatul huruf kuna nun sakin na tanwin humo, kuna mim sakin. Sifa za herufi. Mim sakin ina sifa zake. Nun sakin na tanwin, hiyo nuni na tanwin zina sifa zake. Unatakiwa uzisomaje yani. Kuna the mudud madda. Madda zipo zina sifa zake. Lam qamaria na lam shamsia. Hii kwa kuwa imeandikwa hapa kwa urefu, tuipitie kidogo hapa and then insha Allah tuendelee. Asema herufi za Kiarabu zinajumuisha herufi 28. Herufi za Kiarabu ukianza alif utazipata herufi mpaka ya herufi 28. Lakini muda mwingine hamza nayo inaongezwa humo, inakuwa zipo herufi 29. Kawaida alif ndiyo hamza, okay? Alif muda mwingine inatumika kama hamza kwenye mashafu zetu tulizozizoea. Lakini kuna mashafu kabisa unakuta alif kama alif Haitumiki kama hamza. Alif inasimama kama madda, hamza inatumika kama herufi. Okay, tuelewe hiyo tofauti. Alif kazi yake ni nini? Alif kazi yake ni kuvuta herufi. Madda ndo alif, wau na ya. Lakini hamza inatumika kuvuta herufi. Hamza haina kazi ya kuvuta herufi. Okay, so hizo herufi 28, hizo herufi 28 zimegawanyika sehemu mbili, zimegawanywa sehemu mbili. Hizo herufi zote 28, kuna herufi ambazo zinaitwa shamsia na kuna herufi zinaitwa qamariya. Hurufu shamsia wa hurufu alqamariya. Tunaenda pamoja? Okay. So shamsia ni zipi? Shamsia kwa ufupi ni zile ambazo zinapoandikwa basi lam yake haisomwi. Yaani inapokuwa mbele ya lam. Nilionyesha mfano, maneno yake yapo mengi sana katika Qur'an. Mengi sana sana. Okay? Mpaka ujue ni herufi shamsia au ni kamaria, sharti kwanza angalia neno limeanza na hii ni hamzatul wasli, alafu mbele lam ndo herufi inafata hapa. Okay? So herufi ya shamsia ikifata hapa, hii lam huwa haisomwi. Hata tukifungua hapa, let's say Suratul Fatiha tu, tutafanyia mazoezi, tutaiona hapa. Kamaria ni ipi? Kamaria ni ambayo ikiwepo herufi mojawapo mbele, okay, labda ba iko hapa, ba na nukta moja chini, nyuma yake hii lamu inasomwa. Mfano albab, al, lamu inasikika kabisa l, you see? Au alhamdu, al ha, ha ipo mbele yake. Kwa hiyo lamu inafanyaje? Huwa inasomwa. Okay. Tofauti ya shamsia na qamaria. Herufi za herufi 28 zimegawanywa sehemu kuu mbili. Hili somo rasmi lipo darasa ya awali. Itabidi siku hiyo ikifika ni waruhusu wote tu muingie tena huko. Ni darasa ya awali. Awali huwa wanaisoma mwishoni mwa kitabu. Insha Allah sisi pia tutakuja kuisoma mwezi wa 9. Herufi za shamsia ni herufi ambazo ameandika hapa. The Arabic word, neno la Kiarabu ambalo kwa English lina tafsiri ya kama the au the. The hii inaandikwaga the hivi. Umeiona hii the? Kiarabu inaandikwa tu alif na lam. The boy is nini? The boy, he, the, he. Kiarabu ukikuta neno limeandikwa alif na lam, nayo inatafsirika kama the. Okay? English wataandika the house. The house mfano Kiarabu wanaandika tu albait. Albait. Hivi. Albait. Tofauti ya juu na chini ni nini? Hakuna. Hiyo alif na lam ndo kama hiyo the, lakini house bait. So hiyo al ki English inatumika kama the. So maana ya the ni nini? Kitu kinachofahamika, kitu kinachojulikana ndo huwa kinawekewa alama ya the. Hauwezi ukatumia the kwenye kitu ambacho hakijulikani, hakifahamiki. Tumerudi shule tena huko, Mungu wangu. Samahani ni wasomi, maana mimi English pia sijasoma. Haya. Alif na lam, nirudi kwenye Kiarabu huku ili isipigwe maswali huko umekosea kutamka. Alif na lam, huko ndo ninapaezea, ina tafsiri ya nini? Kitu kinachofahamika. So ukikikuta mwanzoni mwa jina, kuna muda inaandikwa, sio kama lazima iwepo pale kwa sababu inamaanisha kitu kinachofahamika, lakini kuna muda haisomwi ikiwa mbele yake kuna herufi ya shamsia, na kuna muda inasomwa ikiwa mbele yake kuna herufi ya kamaria. So herufi za shamsia ni hizi, ni imani yangu labda umeziandika tayari au umepiga screenshot. Na automatically ulimi wako huwa ikifika kwenye hizi herufi unajikuta tu umeisoma alhamdu. Lakini let's say waladhdallin, hatusemi walal dallin, no.
Automatically unairukaga, kuna lamu iko pale, sio walal dhalin, no, kwa sababu walad unawahi kwenye dad, nyuma yake kuna lam, lakini kwa kuwa dad ni herufi ya nini? Dad ni herufi ya shamsia, ile lam haisomi. Ihdina sirata, ihdina si, unawahi kwenye swad pale, kwenye sirata pale nyuma yake kabla ya swi kuna alif na lam, lakini hizo huwa hazisomwi. Kwa nini hazisomwi? Kwa sababu mbele kuna lamu shamsia. Okay, so hiyo ni tofauti ya kamaria na shamsia. Hii ni darsa ambalo lipo level ya awali. Awali wamelisoma hili na imani, lakini insha Allah pia huwa tunakujaga kuirejea tena, tutairejea kwa sababu ni kanuni katika Qur'an. Japo ipo kitabu cha awali imewekwa mwishoni mwishoni sana, kwa sababu ni katika kanuni za Qur'an. So sisi tunasoma kanuni za Qur'an. Haya. So leo tuendelee hapa. Haya, kipengele katika kurekebisha makosa ya ukusomaji, vitu ni vingi sana vya kunyoosha, lakini vyote hivi vipo ndani ya kitabu kimoja. Herufi nzito na nyepesi, hii tumeshasoma pia, kama utagundua tumeshasoma kwenye tafkhim wa tarqiq. Tunakumbuka hii tumeisoma kitabu cha makharij hii. Okay? Tumeisoma kitabu cha makharij. Anasema kwamba hatoelezea zaidi hapa katika kitabu hichi. Okay? Kwa sababu imeelezewa sana katika vitabu vingine vya tajwid. So hivyo vitabu insha Allah tutakuja kuvikutana nacho mbele tutakapovikuta. Ila hasa somo letu sisi ni hili hapa. Somo letu sisi ni hili hapa, alama za kusimama katika Qur'an. Alama za kusimama katika Qur'an. Hili sisi ndo somo letu. Hizo zingine hapo juu tumezitaja tu majina, lakini ni njia nyepesi kwamba hizo una uwezo wa ndo vitu unavyotakiwa kuvi note, kuvirekebisha ili usomaji wa mtu uweze kuwa fasaha. Haya. So katika usomaji wa Qur'an ukifungua huwa zile alama ambazo zinakuwa ndani tunakwenda kuzimaliza hapa, kuzisoma katika kozi hii alama zote. Hizi ni alama zilizomo ndani ya mashaf. Alama zilizomo ndani ya mashaf. Haturekebishi herufi tena hapa. Hapa tunazisoma alama. Herufi tumeshazifahamu zinapotoka kwenye kozi ya makharij. Kwa hapa inabaki kufanyia mazoezi zile sehemu za makharij. Alama zilizomo ndani ya Qur'an. Okay, let's start. Anasema ili kuepuka makosa katika usomaji wa Qur'an, alama mbalimbali za kusimama zimewekwa katika Qur'an kwa mfumo wa vifupisho vya alama maalum. Okay. Katika Qur'an ili kuboresha usomaji wako, basi kuna vialama vidogo vidogo vimewekwa kwa yule ambaye hajui tafsiri ya Qur'an na anahitaji kusimama, basi sharti na wala sio ombi ni uvifate vile vialama. Ikiwa unajua tafsiri ya Qur'an wewe, ina maana basi unajua mwisho wa neno ni wapi, unajua wapi na wapi usiunganishe, usije ukaharibu maana. Kuna maneno ukiunganisha unafanya kufuru. Ni vialama vidogo vidogo sana. Mfano niliwahi kusafiri hiyo nchi niliyokuwepo, yule jamaa aliniambia neno la haraka haraka ambalo maana yake ni mbaya. Mfano, yani kuna tofauti ya mtu akakwambia, au labda unampa kitu mtu anakwambia la shukran, la shukran, lakini mtu tu direct akakwambia la shukran, la shukran. Hii haya ni maneno mawili tofauti haya, la shukran na la shukran ni vitu viwili tofauti. Hii Ni kituo tu kidogo umekiweka hapa katikati ya maneno hapa, la shukran na la shukran ni vitu viwili tofauti, na unakuwa tayari sasa, sina shukrani, okay. Mimi sina shukrani, unaweza ukapigana na mtu, lakini la shukran, hapana, shukran you see, vitu viwili tofauti. La shukrani na maana hauna shukrani, la shukran, kibreki tu kidogo tu cha kupause pale kina change maana. Kwa ni lazima kwa mtu ambaye hafahamu tafsiri bado, yeye akavifata alama hizi, na insha Allah tutakuja kusoma pia kwa yule ambaye anafahamu maana, afahamu namna pia ya kusimama katika Qur'an. So vituo vyetu vinakwenda kuanzia hapa. Afwan, nimepotea kidogo. Okay. Okay. Tulikuwa tuanzie hapa lakini unaziona hizi picha hapa za kwenye kitabu. Hizi hazina maelezo kwa upana. That's why nimetaka tutumie mfumo wa picha ambao wenyewe kwanza utakuwa na maelezo na itakuwa ina mifano. Maana hapa tutasoma lakini hakuna mfano wa hiyo alama aliyoiweka mwanzo. So tutashindwa kuwa na kuelezea kwamba yake sasa haya mfano ni huu, hakuna mfano hapa. So turudi kwenye picha, alafu baadaye insha Allah tutarudi huku kwenye kitabu tukiwa tayari tumeshafahamu kwa undani namna ya usimamaji kabisa kwa mifano. Kuna presentation fupi nimekuandalia hapa na sitopenda tuanzie tu hapo hapo kwenye hivyo vituo, bali kwanza namna ya kusimama katika Qur'an. Ukiachana na hizo alama, kuna swali lilishaulizwa mwalimu, je, nadhani liliulizwa jana, je, ile kusimama tu, mimi nimesimama, aya inaishia na fatha, mimi nikaishia na sukuni, si nimebadilisha haraka hapo, sipati dhambi? So hiyo pia ina haja ya kufundishana. Kiarabu ni kama vile mtu anaendesha gari. Okay, kama mtu anaendesha gari, ina maana wewe ukiona mataa mekundu pale mbele, sio ndo unaongeza gia au unaenda na gia ile ile na mafuta unaendelea kukanyaga, no, bali utaweka kama ni utaachia mafuta and then utaanza kushika brake ili usimame pale. Tofauti na Kiswahili. Kiswahili mwisho utaishia na haraka yake hiyo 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 mwisho hivyo hivyo, lakini Kiarabu wanaishia na sukuni. Okay, baadhi ya maneno. So twende hapa tusome how do you stop, namna ya kusimama katika maneno ya Kiarabu kwanza, kabla hatujaenda kabisa kusoma sasa vipi tunasimama. Okay. Katika Kiarabu haraka zote, fatha iwe kasra iwe dhammatain iwe kasratain, isipokuwa tu fathatain. Haraka zote fatha, kasra, dhamma, kasratain, dhammatain. Ondoa fathatain. Hili ndo neno. Hii ni fatha, hii ni kasratain, hii ni fatha, hii ni dhamma, hii ni dhammatain, hii ni sukun. Yote hayo ukiyakuta kwenye Qur'an kasoro fathatain, hizo zote zina namna yake ya usimamaji. Zote hizo unasimama kwa sukuni, yani mwishoni mwa aya ukiwa unasimama utatia sukuni. Okay, haijalishi itakuwa ni katikati ndio unataka kutia pozi, bali bado utasimama kwa sukuni. Mfano, hii ni aya ya Qur'an. La in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim marad. Nikisimama hapa sio maradun, pumzi yangu imekata, lakini nitasimama na nini? Na sukuni. And then ni pumzi imekata, hakuna kituo. Tuliongea tukasema unarudi nyuma kidogo ndo una connect.
Walladhina fi qulubihim maradun walmurjifun, hivyo okay. Lakini kusimama tu kama kusimama, unatakiwa usimame na nini? Na sukun. Kwanza nieleweke hapa. Mfano mwingine, aya hii ni ndefu, ni Suratul Baqara hii. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada. Afwan, skrini yangu kumetokea Si naonekana sauti inasikika? Maana nimeambiwa mwingine anasema haoni. Subhanallah. So, angalia network yako, ikiwa hauoni huenda ni network yako. Poleni sana kwa ambaye haoni. Natoa tena screen alafu nirejeshe ili okay, ije kwa wote tena. Sijajua kwa nini hauoni. Ikiwa tena hautaona hapo, huenda ni mtandao wako. Okay, nimeshare tena hapa. Ile aya ndefu sana, ikatisha watu hapa, ila tushafahamu namna ya usomaji haraka ya fatha, kasra, dhamma, tunasimama na sukun. Okay, hiyo ibaki kabisa kwenye akili. Fatha, kasra, dhamma, kasratain, dhammatain. Lakini ikiwa neno limeishia na fathatain, yeah, weka loudspeaker. Pole sana, yeah, umemfahamisha, maana mimi natumia mic hapa. Neno likiwa limeishia na fathatain, yani sio hata mwisho wa aya, lakini pumzi yako imekata, fathatain ipo, ndio unatakiwa kusimama hapo. Yenyewe unatakiwa uishie na alif madda plus herufi isimamie na fatha kisha plus alif madda. Okay. Okay. Muda mwingine huwa nijaribu nichomoe hii, nitumie hivi na imani, hebu tumie tu speaker ya laptop hapa, huenda ikawa kuna tatizo labda kwenye speaker, lakini tutumie speaker ya laptop. Ni taarifu na hapa ikiwa unanisikia vizuri. Ha. Alif madda ya subhanallah, herufi imeishia na fathatain, imeishia na fathatain. Ukiwa unasimama, ndo narudia hapa, umekuta herufi imeishia na fathatain, unatakiwa kusimama, unatakiwa kusimama, yeah. Utasimama na fatha katika ile herufi. Kwanza simama na fatha plus alif madda, simama na fatha plus alif madda. Mfano, alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, see? Maa, sio tu ma, no, hiyo ni fathatain. Utakacho kufanya kusimama hapo, vuta. Okay, simama na fatha kwenye herufi hiyo ya fathatain, bakisha fatha, sio ma an, bali baki ma a, alafu unavuta hiyo ma a. Okay, popote pale. Hii ni kanuni ya usimamaji, ndio tunaisoma hapa na tunaisoma isipokuwa hiyo kanuni yote itumie, isipokuwa kwenye taa marbuta. Kuna te ya mviringo, hii te inaitwa taa marbuta. Ukikuta te ya mviringo namna hii, hii yenyewe haijalishi utakuta kuna fatha, kuna kasra, kuna dhamma, kuna kasraten, kuna fathaten, kuna dhamma, haijalishi na haraka yoyote, yenyewe utasimama na ha sakin, haijalishi na haraka gani. Hii taa marbuta, te ya mviringo ikiwepo, iwe ni mwishoni, iwe ni umekuta katikati ya maneno, lakini unasimama, ili hali tu unasimama, basi utakiwa ubadilishe iwe Iwe ha sakina. Mfano, hili neno linasomeka habatin, habatin, lakini nikisimama hapa nitasema habba, habba. Mfano bilghadati, bilghadati, nikisimama nitasema bilghada, bilghada. You see, sio tu kwamba hapo ni kasraten na oh, sorry, poteza tena. Okay, sio tu kwamba pale ni kasraten muda wowote, hata ikiwa neno ni fathaten. Alhaqatu malhaqa. You see, tofauti ya kafu ya kwanza na kafu ya pili ni ipi? Mimi sijasimama kwenye kafu ya kwanza. Usiposimama sauti yake inabaki vile vile. Alhaqatu malhaqa. Ta ya pili kwa kuwa iko mwisho, hii imebadilika imekuwa ha sakin, lakini hapa sijasimama, that's why imesomeka kama kawaida. Okay. Na hii taa ipo kwenye majina mengi ya wanawake, Saada, okay, Aisha, okay. Majina mengi ya wanawake yana hii taa. Hii taa ni alama ya jina la kike, lakini huwa haisikiki mwishoni mwake, inakatwa sauti yake. Kwa sababu gani? Unasimama. So haijalishi ina haraka gani hii taa, popote utakapoikuta ilhali unasimama, basi simama na hasakin. Mfano wa aya: sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniya wa thamaniya. You see? Then nairudia kwa kuwa hapa hamna kituo, fanya rudia hapa, unganisha wa thamaniyata ayamin husuma. Mwisho umeona nilivyosimama ni fathaten, kikuta yenyewe simama na alif madda. Hizi madda zote tunazozitaja hapa huwa zina majina yake. So hata hii madda, kwa nini niseme tu husum? Kwa nini navuta? Yote hayo zina majina zake. Huenda kuna anayekumbuka, na insha Allah tutakuja kuzisoma tena kwenye kozi inayofuata. Haya, ta marbuta hii hapa na ina fathatain. Ta marbuta ina fathatain. Fathatain ni kwenye ta marbuta haifanyi kazi, bado inabaki vile vile hasakin. Kana nnasu ummatan wahida, okay, wala sio wahidata. Tatoka kwenye mtihani, ichukulie poa. Tena nije niambiwe maswali magumu. Wahida kwenye ta marbuto haifanyi kazi. Alhamdulillah. Hili darsa nimelianzia mbali kidogo ili niweze kueleweka kabla hatujaanza kabisa kusema sasa hii ndo alama ya kusimama. Aya ingine hii ni dua maarufu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yeah, hii aya ndio tuifanyie mazoezi. Nadhani ni nyepesi kwa wote. Nitatuma aya nyingi sana, nitazituma zote ili pia wewe mwenyewe ujipime ipi na ipi umeweza kusimama. Ukisimama hapa, jua hii taa hapa hautovuta hasanata. Tanwin ni fatha, lakini ipo juu ya nini? Ta marbuta. Marbuta ni maana yake ni taa ya iliyo ya mviringo. Wa fil akhirati hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala tusio tunavutaga mwisho hasana, sio hasana, wa fil akhirati hasana, no, mwisho huwa haivuti, mwisho unaweka bezi ya ha. Fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hiyo sauti ya ni nini? Ni ta marbuta imechange. Wa qina adhaban nar. Alafu mwishoni angalia tulivyosimama. Fatha, kasra, dhamma, kasratain, dhammatain, Zikiwa mwisho unasimama na sukuni. So hiyo ndo maana tunasimama hivyo, na wala sio kukosea, bali ni kanuni kabisa za usomaji wa Qur'an ndio hivyo, na za lugha ya Kiarabu pia ni hivyo. Kanuni ni ile ile. Ukisoma neno, ukisimama mahali hakuna kituo na haujui maana, rejea nyuma maneno matatu kisha unganisha. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana hasanatan wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Okay. So tumia hiyo kanuni hata nikikupa zoezi, pumzi yako imekatika katikati, hakuna kituo hapo, usije ukafanya tu kuanzia pale, Sheikh, utapeana adhabu. Rudia nyuma alafu endelea. Hiyo ndio kitu ambacho tumekisoma leo. And then insha Allah, Allah akipenda, ndio tutakuja kuzisoma hizi alama za vituo ndani ya Qur'an. Alhamdulillah, dakika 40 zimekata. So kwa sasa hivi kama kuna mwenye swali, ninaomba nirudishe hii mic. Okay. Ikiwa kuna mwenye swali kwenye hizi dakika, ahlan wa sahlan kwenye haya ambayo tumeyasoma. Bado hatujaanza kusoma alama zenyewe za kusimama, bali ni namna gani unasimama. Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, brother Ali.
Sasa hapo kuna mfano sura kama zingine zinaishia fatha, lakini utakuta zinatamkwa vile vile fatha. Kwa mfano kama sabihisma rabbikal ala, inakuwaje sasa?
Shukran brother Ali, swali zuri sana. Sabbihisma rabbikal a'la. Okay, imeishia na fatha. Ni sahihi. Ngoja niangalie hapa. Lakini sidhani kama ya mwisho ni fatha. Hii hapa. Sabbihisma rabbikal a'la, hizi zimeishia na madda mwisho. Hizi zimeishia na madda. Herufi zinazoishia na madda zenyewe kanuni yake madda huwa haibadiliki daima. Okay? Unabaki kuvuta haraka mbili. Maybe iwe ni madda ya kuvuta zaidi, mfano hii hapa. Fala sanuqri'uka fala tansa. Hii hautovuta zaidi ikiwa mwishoni utavuta haraka mbili basi. Wala sio kwa tansa, no. Haraka mbili. Madda kanuni yake huwa haibadiliki. Iwe ni fatha, iwe alif madda, waw madda, ya madda, huwa haibadiliki. Okay, inabaki vile vile. Huwa haivutwi ikiwa nyuma yake tu unasimama na herufi iwe ni ta marbutwa ina madda. Ta marbutwa ikiwa na madda, shekhe, mfano suratu Abasa. Abasa, najaribu kui open hapa. Okay, ina mifano mingi sana. Naangalia ambazo zina madda. Hii hapa, ikiwa herufi ta au ha, hizi hapa, hizi zikiwa na madda zenyewe huwa haivuti. Ha madda ha, so subhanallah, ha, herufi ha ambayo tunasema ikiwa mwisho, yani hata ta marbuto yenyewe, ta marbuto ikiwa mwisho unatakiwa usimame na ha sakin. Sasa yenyewe kabisa ndo unaikuta iko mwisho, yani yenyewe ndo kabisa, yani hata bila kupepesa macho simama na nini? Na sakin. Kikuta ha mwisho wa neno simama na sakin. Qutila al-insanu ma akfarah. Wala hii hapa sasa madda haivuti, madda haitumiki kabisa, haipo, haiapply popote, kwa kuwa mwisho kuna nini? Kuna ha ambayo tulisema ta marbuto yenyewe ikiwa mwisho simama na hii ha sakin. So yenyewe kabisa ndio iko hapa hadhiri kabisa, hii hapo kwa yenyewe ndo, si kwa sababu unaiona na macho kabisa, ndo hata usipinde pinde, okay, wala usijifikirie, simama na sukun. Lakini popote utakapoikuta namna yoyote, alif madda, waw madda, ya madda, tofauti na hapo ziko mwisho, kanuni yake na apply tu.
Haikatwi mada yake inakuwepo. Okay, so hizo ni mada mashallah, na nilikuwa sijazielezea. Shukran. Nadhani nimepata faida kwa wengi.
Salamu alaikum mwalimu.
Naam. Waalaikum salam ukhti Kashbura.
Ulitueleza habari ya huyu mtoto jiwe, hukutumalizia, na mi nafikiri ni mmoja wao hapa. Nataka kupata hiyo idea ya huyo mtoto jiwe alijitoa vipi?
Yeah, mashallah. Aha, okay. Sawa, mtoto jiwe Ibn Hajar. Yeah, inshallah. Ngoja nitakielezea tena inshallah, nitakielezea. Shukran. Kanuni ya ta marbuta ina maana ya te ya mviringo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Waalaikum salam. Ina maana ya te ya mviringo. Te ya mviringo ikiwa mwishoni mwa neno haibadili, subhanallah. Te ya mviringo ikiwa mwishoni mwa neno simama na ha sakin. Tumesema hii iko kwenye majina pia ya wanawake. Mtoto wako unamuita Aisha, ukiandika Kiarabu sio kaishia na shin fata sha basi, no, mwisho kuna te ya mviringo. So unasimama Aisha. Ikiwa te ya mviringo mwisho, hakikisha umesimama na bezi pale. Naam, Brother Qasim.
Naam mwalimu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeah, hata Waalaikum salam. Hata ikiwa na madda bado utasimama na ha sakin. Naam, Brother Qasim.
Naam mwalimu, swali langu ni hapo kwa wakati wa kusimama hapo katikati mahali umeishiwa pumzi na hamna alama ya kusimama, ni lazima uhesabu maneno matatu nyuma ama unaweza anza na maneno yoyote hapo karibu?
Yeah. Unaweza ukaanza na neno lolote la nyuma yake, sio lazima uhesabu matatu, ilhali tu unakuta kuna maneno mengine yani kuhofia kwamba neno la nyuma labda limeanza na lam sukun au hamzatul wasli, kwa rudi tu nyuma kabisa, ambao unaona neno hili hapa limeanza lenyewe tu mwanzo fi dunia, badala ya tu kuanza dunia hasa no. So anzia kabisa kwenye neno kabisa, unaona kabisa hapa hii ni herufi kabisa iko mwanzo. Okay, kwa ukiwa makini kuangalia tu herufi yenyewe kabisa ndio iko mwanzo, basi sawa, hapo hamna shaka, sio lazima matatu. Taa marbuta inshallah huenda tutarejea kesho. Hata ikiwa na madda, ile madda haifanyi kazi. Kwa nini inaandikwa sasa? Kwa nini? Ni kwa sababu ukiwa unaunganisha aya na aya, hapo itafanya kazi. Ukiwa unaunganisha, ina maana ipo katikati tena. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah, nikisimama. Lakini nikiunganisha faqaddarahu thumma, ina maana nitavuta hu thumma. So katikati inafanya kazi, nikisimama ndo brother sister, don't read me, ignore me, niache. So usijipendekeze kuivuta, haikutaki. Okay, mtoto jiwe ambaye Ibn Hajar al-Asqalani, huyu ni mwanazuoni mkubwa sana, walimuita Ibn Hajar kichwa jiwe. Huyu alipelekwaga boarding na baba yake Ibn Hajar. Oh, subhanallah. Kesho Ijumaa tutasoma inshallah. Kesho tuna class, taangalia inshallah, lakini tulale na nani ya kesho ni nane nane, tawaambia hawa watu wetu inshallah, lakini tulale na nia kwamba inshallah tutasoma kesho. Tokea dharura nyingine tutajuzana. Huyu Ibn Hajar al-Asqalani alikuwa ni kichwa jiwe, kichwa jiwe. Kwa nini aliitwa hivyo? Yaani alikuwa na kichwa kigumu sana. Huyu jamaa alienda boarding, ni boarding za zamani ilikuwa ni unaenda kulala kwa shekhe hapo hapo. Kwa hiyo tu ni ada yako ni kumkatia kuni, kumlimia mashamba yake. Lakini alikuwa haelewi, yani sasa atafundisha, atapiga, yani anaona kabisa marwe, kila akifungua Qur'an hivi haoni, yani haelewi chochote, kesho yake hajahifadhi. Kwa Ibn Hajar ikafika siku akaona bora nitoroke. Okay. Hiyo sio mtu mmoja, huenda hata na sisi, huenda hata naona unapitia hiyo situation. Ibn Hajar alikata tamaa, akaamua toroke, aruka fensi. Akaruka fensi. Okay. And then sasa kwenye kutoroka kwake Ibn Hajar anaelekea nyumbani hapa, anaona naenda nyumbani hapa, baba naenda kusema nini huko, kama bado anapiga piga misele.
Wale wanapiga piga misele mtaani. Akapita mahali kuna kisima. Ibn Hajar akapita mahali kuna kisima. Kile kisima kuna jiwe kubwa, visima vya zamani unakuta jiwe kubwa limewekwa hivi na kamba ndio inasaidia kupandisha ndoo na kushusha ndoo. Kwa hicho kisima kimewekwa jiwe kubwa ambalo lile jiwe ndio linapandisha ndoo na kushusha ndoo. Lile jiwe, subhanallah, hekima aliyoipata jamaa, lile jiwe likawa linakatwa na kamba kila siku, lile jiwe linasiginwa, na maana ndoo inashuka inapanda, lile jiwe lina. Ibn Hajar kile kisima kipo karibu na kwao, kila siku mpaka lile jiwe limekatika, jiwe limekatika likawekwa lingine. Ibn Hajar akapata akili, hili ni jiwe limeshindwa na nguvu na hii kamba mpaka jiwe limekatika. Kama jiwe limeweza, mimi nitashindwa vipi? Mimi nishindwe kuhifadhi? Jiwe na kamba kipi ni kigumu? Huwa tunachezaga mchezo ule wa si mtu ukipata hivi, hii ni jiwe alafu hii ni karatasi. Nadhani mchezo ni maarufu kidogo. Siku huu mchezo ina maana jiwe na karatasi, atakayepata jiwe na karatasi, jiwe siku zote si jiwe na mkasi, sijui jiwe ana nguvu, jiwe siku zote lina nguvu, tofauti kabisa na sasa. Akashangaa leo kamba kitu dhaifu ndio kimekuwa kinyume, limeikata jiwe. Kwa sababu gani? Kamba ilikuwa na subra, kila siku inapandishwa, inavutwa mpaka jiwe limekatika. Akasema basi mimi pia sitoweza kushindwa kuhifadhi. Hekima ndogo aliyopata pale kwenye jiwe yeye mwenyewe. Sasa hivi, mwanzoni nilikuwa nalazimishwa na baba, sasa hivi mimi narudi mwenyewe. Sasa akarudi mwenyewe chuo Ibn Hajar, na kuanzia hapo historia yake alikuwa anaielezea katika vitabu vyake. Kuanzia hapo Ibn Hajar Al-Asqalani amekuwa mwanachuoni mkubwa sana, subhanallah, yaani ametunga vitabu vikubwa vingi sana. Kimoja hapo ni hicho Bulughul Marami, hadithi za Mtume zimejaa ndani hapo, na amefanikiwa kuwa katika wasomi wakubwa wanaokumbukwa mpaka sasa hivi. Na ni kwa sababu gani? Aliweka nia ya dhati kwamba mimi naamua kurudi. Inshallah tusimamie hapa, tulale na nia hiyo, kesho tutasoma. Nitaongea nao hawa, lakini huu muda wetu unajua hauna shaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam.
Mwalimu, nisema dua.
Shukran.
Oh. Tulisema tutafanya dua.
Ndio.
Yeah. Bismillah, just tusome Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas mara tatu. Hii ni kwa ajili ya ndugu zetu wote waliotangulia. Hatujapanga siku rasmi ya kufanya hivyo kwa sababu kisheria ya Kiislamu huwa hakuna siku rasmi tupange hivi, lakini leo kwa kuwa tuwakumbuke japo wao na sisi tumeamua kusoma Qur'an, basi iwe ni fadhila kwao. Mtume anasema atakayesoma sura Ikhlas tatu kwa atakayesoma Qul huwallahu tatu kwa Ikhlas ni sawa sawa na amesoma mashafu nzima. Allahu Akbar. So hii inuie kama ni sadaka kwa wale ndugu zako wote waliotangulia mbele za haki, na Allah amfanyie wepesi pia wafiwa waliopata msiba wao, na mama zetu baba zetu, Allah waweke mahali pema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma inna nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma arhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma arhamhuma kama rabbayana saghira.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Wa inshallah one day.
Shukran.
Ma'assalama.